Like a diamond. Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You a shooting star, I see a vision.
Napendaga klabu nakumbusha Bwami. After 2 weeks turudi Dar es Salaam. Tumeteza sana baby, shangaa ukinikana baby, konkana sina maana baby.
Baby, sio machuna wewe, tabasamu, pate furaha.
Mambo vipi?
Aise, poa, habari.
Poa, kwanza ujitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa Obi, ni club manager Bwami Dubai Hoteli, the Bwami Lounge, na vile vile ni marketing manager.
Tumekuwa na burudani ambazo ni za mfululizo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Na tumeona kwamba umeanzisha session mpya. Ni kitu gani kipi ambacho kimeanzishwa hapa Bwami Lounge hasa siku ya Alhamisi?
Kwa ujumla siku ya Alhamisi ni siku exclusive peke yake kwa ajili ya watu kuimba, kuburudika, kuonyesha passion zao. Ni kwamba wale wenye vipaji, watu wa Kasulu, Kigoma ambao wanapenda kuimba, ni karaoke night. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa kuja The Bwami Lounge, tuimbe pamoja, tufurahie na tuenjoy maisha.
Okay. Tumeona interest ya ni shilingi 5,000. Labda mtu akitaka, akiwa na hiyo passion ya kuja kuimba, anahitaji kulipia ama kufanya kitu chochote ama ni for free?
Lengo ni kwamba huu ni mwanzo. Kikubwa zaidi tunataka tutengeneze club, tunaita Open Mic Club Kigoma. Ni kwamba wale member wote watakuwa na free interest, kwamba wanakuja tunaimba. Kwa hiyo watu wote wenye passion ya kuimba na wale wenye passion ya kusikia watu wakiimba wanakaribishwa.
Okay. So watakuwa na free interest.
Ndio, watakuwa na free interest.
Okay. Na utaratibu wa wiki ukoje hasa wale wanaotaka kuianza weekend?
Utaratibu wa wiki, The Bwami Lounge inafunguliwa kuanzia siku ya Jumatano mpaka Jumapili. Kwa hiyo Jumatano ni usiku wa Mwafrika, tunagonga ngoma zote za Lingala, Bolingo, Rumba, Zuku na nyimbo za makabila mengine. Ni usiku wa Kiafrika zaidi. Kwa hiyo ni usiku wa watu wenye rika kubwa na wale wenye rika la ujana ambao wanapenda kuenjoy nyimbo za namna hiyo wanakaribishwa. Alhamisi ni flashback na karaoke kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 5:30 tunafanya karaoke. Baada ya hapo tunagonga zile nyimbo zote ambazo za kitambo, huko shule unatoroka nyumbani kwenda klabu, unafanyaje, zile nyimbo za zamani ambazo unajua kabisa zilibamba ndio unazipata katika siku ya Alhamisi. Ijumaa inakuwa ni DJ vibes. Ni DJ anapiga zile nyimbo zote hits, hit song zote ambazo unazijua kuanzia Afrobeat, nyimbo za mbele, Bongo Flava, Singeli, yani ni mchanganyiko, ni vurugu, ina maana ni hype, watu wafurahi, wacheze bila kuchoka. Jumamosi inakuwa ni piano night. Tunajua kabisa piano sasa hivi ndio kila kitu cha mjini. Kwa hiyo wale vijana ambao wanapenda kuruka, wanapenda kuvibe na piano, Alhamisi ni siku yao. Jumapili tunaita chilling Sunday. Ni Jumapili fulani ambayo imepoa. Kwa hiyo tunagonga zile nyimbo za kukufanya urelax, uondoe stress, unywe bia zako, uende ukalale mapema Jumatatu uamkie kazini. Lakini vile vile Jumatatu na Jumanne tunazo mini bar, tuna barbecue bar na tuna VIP bar ambazo ukija Bwami Dubai Hotel unazikuta wazi, ambazo zinahudumu kuanzia asubuhi mpaka saa 6:30 usiku.
Kuna mtu ana nje ya karaoke, kuna mtu ana birthday anatamani kujua ni utaratibu gani ambao atautumia ili kuweza kufika hapa.
Birthday tuna package maalum. Mimi napenda kuwashauri watu wote wenye birthday waje wafurahie na sisi. Package ambayo ipo, sisi tuna zawadi ambazo tunatoa. Kwa mfano wewe una birthday yako ukija, ili kukuandalia eneo kuna kiasi cha pesa ambacho utalipia kuanzia 50,000 mpaka 300,000. Ina maana tunaenda na package. Ukitoa 300,000 inakuwa kuna bana kubwa nyuma lenye picha yako. Tunakuandalia maua rose yale yenyewe kabisa, tunakupambia sehemu ambayo utakatia keki, tunakuandalia champagne kutoka kwetu sisi, tunakuandalia lights zote ambazo unaweza kufurahia, na tunakupa session ya dakika 20 ili uweze kuenjoy na marafiki, kupigiwa nyimbo unazozihitaji ufurahie. Na vile vile tuna huduma ya chakula, ukitaka iende mbali zaidi, ina maana tunaweza tukakuandalia pia chakula. Chakula chetu sisi ni bei rahisi sana, ambapo pakeji yake ukiwa na 500,000, ukiwa na wageni wako 10, 15, mnakula, mna enjoy, mnakunywa na mnasherehekea birthday yenu vizuri kabisa.
Big up sana Obi. Poa. E bana, mtazamaji wa Wajina TV, kama ulivyoweza kumsikiliza manager wa club ya Bwami Lounge, kama alivyoweza kuzungumza bana, Ni kwamba karaoke imeweza kuanzishwa hapa ndani ya Bwami Lounge ambapo wadau wetu sasa watapata nafasi ya kuexpress vipaji vyao, namna ya kushow love, kuimba. Unaweza kumwimbia hata mpenzi wako ambaye atakuwa mbele yako, unapewa mic, DJ anakupa ushirikiano na kila kitu kinakuwa fresh. Kwa hiyo unaweza ukafika kwa ajili ya kuburudika. Jumamosi kama alivyoweza kueleza, Jumapili halikadhalika tunakuwa na weekend ambayo inaanza ya Jumatano. Sehemu ambayo ni nzuri kabisa, watu wengi wa Kasulu wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kupata vibe la klabu, lakini pia kwa ajili ya kupumzika, kulala na kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki pamoja na meetings za aina tofauti tofauti. Lakini kinafanyika kila kitu, lakini huwezi kukosa chakula kizuri ambacho kinapatikana hapa Bwami Lounge. Uzuri wa hapa kuna mishikaki mizuri, kuna nyama choma nzuri, kuna biliani nzuri. Nimeona nifike hapa nizungumze na mmoja kati ya wahusika aweze kuzungumza. Mambo vipi?
Fresh.
Naitwa nani?
Naitwa Anton, ila wengi wanapenda kuniita Chef Tony.
Chef Ton, waambie watazamaji na watumiaji wa hoteli ya Bwami kwamba ni namna gani ambavyo anaweza akapata huduma nzuri ya chakula kinachopatikana hapa ikiwemo nyama choma.
Bwana, cha kwanza nashukuru kwa mahojiano yako, maana mara kwa mara wanatupa support sana. Napenda kuwakaribisha Bwami kwa sababu Bwami ni hoteli ambayo ina hadhi yake, lakini haimtupi mtu. Sawa? Bwami nampokea kila aina ya mtu, haijalishi ni wa chini au wa juu. Na tumebahatika kupata aina ya mashefu tofauti na kupata matengenezo ya vyakula tofauti. Ikiwemo kama hivi sehemu ya barbecue tuna kuku, tuna mishikaki ya maini, tuna mishikaki ya samaki, tuna mishikaki ya ng'ombe, tuna vitu tofauti tofauti. Yaani kwamba mara nyingi tunatumia ile mtu anaoda kitu anachokitaka. Ile ndo tunapenda kufanya vile kwa sababu sasa hivi unajua magonjwa mengi. Kuna mwingine anakuta ana kisukari, mwingine hataki kutumia chumvi. Kwa hiyo vitu vyetu tunatengeneza kadhaa kwa ajili ya watu ambao wapo tayari kwa uharaka, ila oda kubwa tunapokea kwa wale ambao wanahitaji oda maalum. Haijalishi ya shilingi ngapi, iwe 6,000, 10,000, 20,000, 5,000, hatudharau pesa. Tunamkaribisha yoyote. Kama chipsi, ndizi, nini tunafanya ni harakati. Nikisema harakati ni vyakula ambavyo unatoa oda tunakutengenezea. Na haichukui muda mrefu kama watu wanavyodhania. Inachukua muda mfupi kabisa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo labda.
Weekend inapokuwa imeanza tunapata nyama choma, tunapata mishikaki. Kuna tofauti gani kati ya mishikaki ya Bwami na mishikaki ya sehemu nyingine na nyama choma?
Ya utofauti wa Bwami na sehemu nyingine ni ubora wa vitu. Unajua unaweza kuwa umetengeneza mshikaki lakini je, umetengeneza kutumia nyama gani? Kwa sababu cha kwanza tunaangalia nyama ambayo tunaitumia. Nyama yetu tunainunua nyama standard, samaki yetu tunanunua samaki wa viwango, sawa, kuku wetu tunachukua kuku wa viwango. Kwa utofauti wa Bwami na sehemu nyingine, kwanza ustandard wa vitu na namna ya utengenezaji wa vitu. Kwa ili labda mtu ajue utofauti wa Bwami na sehemu nyingine, akishapata chakula cha Bwami ndipo atajua Bwami na utofauti gani na sehemu nyingine.
Kuna mtu anaweza akapata imagination kwamba nikifika Bwami labda chakula ni expensive sana.
Hapana, hilo nakataa. Bwami tuna bei zetu kawaida kabisa. Mfano, kawaida Bwami kuku robo shilingi 9,000. Lakini kwa hadhi ya Bwami haina hadhi ya kuuza kuku staili hiyo. Kwa nini tumefanya hivyo? Hatutaki kuwatupa Watanzania. Hii ipo kwa ajili ya Watanzania wote. Utofauti wa Bwami na sehemu nyingine ni shilingi 1,000. Hasa utaniambieje Bwami labda chakula ni hali sana? Ni uoga tu wa mtu kuona kwamba Bwami ni hoteli kubwa, wanaingia watu tofauti, lakini sio, chakula ni chakula. Haijalishi ni sehemu gani unakula.
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com.